Haya bwana, sasa kuna video clip pamoja na picha mbalimbali ambazo zinatembea hivi sasa katika kurasa kadha wa kadha za mitandao ya kijamii zikimuonesha Mashalove akiwa katika vazi la biharusi akiwa pamoja na mdogo wa Diamond Platnumz pamoja na mdogo wa Ricardo Momo Mali Mzingizi anayejulikana kwa jina la Idi Santosi. Sasa Idi Santosi bwana, inasemekana kwamba amefunga ndoa na Mashalove. Kuna baadhi ya watu wanasema hii ni kiki, hakuna ndoa hapa wala nini na nini, lakini pia nimefanya jitihada za kumtafuta kaka wa Idi Santos anayejulikana kwa jina la Ricardo Momo, ambaye pia kama unavyoona hapo kwenye hiyo video clip, huyo ndo Ricardo Momo na yeye pia aliweza kuhusika katika hili jambo. Sasa mimi nimetaka kufahamu ukweli wa haya mambo. Je, ni ndoa ya kweli ama ni kiki kama wasemavyo wanazengo? Yana ukweli gani haya? Na Mali Mzingizi huyu hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima. Bwana, huyu ni Ricardo Momo Mali Mzingizi. Mali Mzingizi,
Naam, naam.
assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kheri shehe wangu.
Khairi, alhamdulillah. Niambie vida.
Kaka, tumeona Tosi amefanya jambo la kheri na wewe ulikuwa karibu pale, unaweza kutujuza ni kweli Tosi ameoa ama ndo mambo ya mjini
Sasa umeniona na mimi nipo pale ndugu yangu.
kabisa?
Mimi usishiriki katika upumbavu wala siku moja.
Naam,
Na mimi nilivyoumbwa, mimi na upumbavu tuko tofauti.
sawa sawa.
Ninashiriki katika vitu ambavyo vina uhakika kwa sababu hauwezi kudanganya akili za watu milioni 64.
Ndio
Na ndio maana kitu umekiona, na ilikuwa ni surprise sababu hata mwenyewe sikujua chochote kinachoendelea.
kabisa. Ndio.
Nikumbuka niko ofisini nikapigiwa simu, bwana njoo Sinza sehemu fulani. Kampaka pale ndo naona watu wapo kwenye gari na makanzo, vipi bwana, tunakwenda kuoa.
Ndio.
Wapi? Usiulize, wote wenzetu tu. Basi zile nguo nilivaa siku ya kazi ilikuwa sijui lini ilipita hiyo.
Ndio.
Basi mwisho wa siku ikabidi nika accept. Na mpaka pale ndo nikakutana nayo. Sasa mara nyingi mwanaume hahitaji mashahidi.
Naam.
Mwanaume anaweza akaondoka yeye na shehe wake tunakaoa, wala hahitaji kutoa maelezo nyumbani wala nini.
Ndio.
Kitokea nyumbani nyinyi mwambie tu bwana, shemeji yenu au nani yenu ni huyu hapo, basi picha imeisha.
Kabisa. Kabisa.
Kwa basi mpaka pale, sababu mimi najua sheria na najua hukumu za ndoa, siwezi kupinga starehe ya mtu. Nikamsindikiza, mwisho wa siku kaipata kheri yake.
Kabisa. Kwa hiyo ile ni ndoa halali kabisa. Kwa hiyo sasa hivi Mashalove ni mke wa halali wa Idi Santosi.
Naweza akazungumza hivyo.
Bwana Mali Mzingizi, hongera kwa kuweza kulisimamia hili, limeweza kutimia.
Tuombe kheri.
Tuombe kheri. Bwana Sheikh wangu, mimi nikushukuru sana. Ndoa ilikuwa jana ama ilikuwa lini?
Awa, muda kidogo.
Muda kidogo eh?
Nimechelewa kujua Mbeya.
Bwana tunashukuru.
Watu sasa hivi, yaani sasa hivi watu kama mwaka na Christmas mbili sasa hivi.
Kwa hiyo ndio kutuambia hadi 7 imemalizika shehe wangu.
Inaelekea kutamatika.
Inaelekea kutamatika.
Naam, naam.
Basi mimi nikushukuru sana Mali Mzingizi kwa muda wako.
Tuombe dua.
Inshallah. Bwana, huyo ni Mali Mzingizi, huyu ni kaka wa Idi Santosi, na kama tulivyoona kwenye baadhi ya peji mbalimbali za mitandao ya kijamii zikituonesha kwamba Mashalove na Idi Santosi wameweza kufunga ndoa. Sasa watu wengi wakawa wanataka kufahamu, je, ni ndoa ya kweli ama ni kiki? Sasa kaka mwenyewe ambaye naye pia ameweza kuonekana kwenye video clip hapo, Ricardo Momo Mali Mzingizi ameweza kuthibitisha kwamba hii ni ndoa na ndoa hii imepita muda mrefu, ila sisi tu wanahabari ndo tumeshindwa kulifahamu hili kwa mapema zaidi, lakini wao ndo wameamua kuzivujisha hizi video siku za hivi karibuni. Kwa hiyo hayo ndo yanaendelea, lakini nilifanya jitihada za kumtafuta pia bwana harusi Idi Santos, lakini pia zimeshindikana. Lakini pia Mashalove mpaka hivi sasa simu yake imekuwa inatumika, tusijaelewa anazungumza na nani ama ameamua kuiweka bize, kwa sababu kila nikipiga naona namba ni inatumika. Ngoja tujaribu.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Umeona eh?
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwa hiyo hiko ndo kinachoendelea. Ukipiga simu ya Mashalove ni inatumika tu muda wote, lakini pia Idi Santos simu yake imekuwa haipatikani, lakini kaka ambaye pia yeye ameweza kuonekana kwenye video clip, Ricardo Momo Mali Mzingizi, ameweza kulithibitisha kwamba ni ndoa halali na ni ndoa ya kweli, na ndoa hii imefungwa muda kidogo na saba ndo inakwenda kutamatika. Sasa pata picha ndoa hii imefungwa ndani ya muda gani. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza kupitia BONA, mimi ni Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyema zaidi. Kule Instagram najulikana hivyo, katika page zote za mitandao ya kijamii ukianzia Facebook, TikTok, huko kote unaweza kunipata kwa jina la Vida Mswahili. Cha muhimu na cha msingi hasa usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, huko tunajulikana kama BONA. Good day.